Wakati Israel ikiendelea na operesheni yake huko katika ukanda wa Gaza, Wahouthi wa Yemen wanaendeleza mashambulizi huko nchini Israel. Wakati Israel ikiendelea kuishambulia Gaza na kuua raia wasiokuwa na hatia, wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wameendelea pia kufyatua makombora kuelekea Israel, wakisema kwamba sasa lazima wapambane kuwatetea watu wa Palestina waliopo katika ukanda wa Gaza ambao wamekosa watetezi siku zote. Wapiganaji wa Kihuthi wameendeleza operesheni zao baada ya kurusha makombora, na hii inajiri baada ya mashambulizi makali ya Israel katika maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi huko nchini Yemen yaliyosababisha vifo vya watu 10 hadi wakati huu, ambapo wapiganaji hao wa Kihuthi ambao inadaiwa kuungwa mkono na Iran wameendelea Jumatano ya leo kuvurumisha roketi pamoja na makombora mazito kuelekea Israel, ambapo inadaiwa baadhi ya makombora, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Israel, yamezuiwa na mifumo ya ulinzi wa anga huko Yerusalem kama ambavyo jeshi la IDF limeripoti. Wakati wa mashambulizi hayo ya Wahouthi, waziri wa maendeleo wa Ujerumani Reem Alabali Radovan, ambaye yuko nchini Israel, alianza ziara yake ya Mashariki ya Kati wiki hii. Aliondolewa katika hoteli yake na vikosi maalum vya polisi na kupelekwa katika makazi salama, lakini baadaye aliendelea na ziara yake kama ilivyopangwa. Waziri huyo wa maendeleo wa Ujerumani anakusudia hivi punde kufahamu zaidi juu ya hali ya Wakristo katika maeneo ya Palestina, huku akitarajiwa pia kukutana na kuzungumza na jamaa wa mateka wa Israel. Wahuthi wamesema wataendeleza mashambulizi kwa ajili ya kuwapambania watu wa ukanda wa Gaza. Na wakati huu, kwa mujibu wa Yahya Saree, msemaji wa jeshi hilo, amesema kwamba mpango wao kwanza ni kutumia makombora mapya ambayo wameyazindua katika siku za hivi karibuni kwa ajili ya kuonyesha ni namna gani wanaguswa na kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Yahya Saree amesema kwamba ulimwengu umewasahau watu wa Gaza, wanakufa kwa kiu na njaa, lakini Ansarullah itawatetea. Tutahakikisha Benjamin Netanyahu hakai salama, wanasema Wahuthi wa Yemen. Hata hivyo, hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huko katika ukanda wa Gaza. Wakati mashambulizi ya Israeli yakiendelea huko Gaza, hali ya kibinadamu imeripotiwa kuwa mbaya zaidi katika eneo hilo. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu huko Gaza, Olga Trefko, anasema hali ni mbaya zaidi tangu Umoja wa Mataifa ulipothibitisha kuwepo kwa baa la njaa huko katika ukanda wa Gaza. Mara tu thibitisho huu ulipotolewa, hakika ni kama tulikuwa tumechelewa, na inamaanisha kwamba bila shaka tumeshuhudia watu waliokufa kwa njaa iliyokithiri na wengine kutokana na utapia mlo, na hii ni hali ya hatari sana kwa sasa. Ikiwa hali hii haitoshughulikiwa haraka, itaendelea kuzorota kwa kiasi hiki na kasi zaidi na itaenea kote, anasema. Katika hatua nyingine, mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff anasema Rais Donald Trump ndiye atakuwa mwenyeji wa mkutano unaotarajiwa kufanyika Jumatano katika ikulu ya White House mjini Washington utakaojadili vita vya Gaza. Witkoff ameongeza kuwa Marekani inatarajia kupata suluhu vita vya Israel katika ardhi ya Palestina kufikia mwishoni mwa mwaka huu, huku wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ikisema kuwa kando na mkutano huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio atakutana na mwenzake wa Israel Gideon Saar kwa mazungumzo zaidi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizi kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue yanayojiri duniani.